Haleluya. Mtu mmoja jana akaniuliza, Pastor, mbona kuna neno la Mungu linasema tuishi na wanawake kwa akili kwa kuwa wao ni chombo dhaifu? Hivi hapa inamaanisha nini? Hiki ni dhaifu sana. Nikakwambia, nikamuuliza hivi, unafikiri Mungu ni mjinga? Kwanza nikampa tu misali. Misali zinasema ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu. Sasa hawa udhaifu unaosema ni kodi imefichwa. Kama kweli ni dhaifu, maana nakwambia uishi naye kwa akili. Maana yake nataka kutumia akili, maana yake hakuna udhaifu unaofikiria wewe. Wanazo akili nyingi, si ndio? Hata kwenda peponi kuna akili. Haleluya. Kuna akili, ndio maana maandiko yanasema Yesu amekuja kuwatia watu akili kwenye ufahamu. Kuna ufahamu na akili. Kuna akili za kawaida hizi, kuna akili za ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaendelea. Naomba nisomee hapo Emmanuel kitabu hicho cha Isaya 33 mstari wa 5 na wa 6, alafu niende moja kwa moja. Ni mistari michache, ila nilitaka uelewe kwamba jinsi maisha ya mtu aliyeokoka anayetarajia kwenda Yerusalemu au peponi au kumuona Mungu, jinsi ambavyo tunaweza tukaishi.
Taanza na mstari wa 5.
Naam.
Mstari wa 5 unasema, Bwana ametukuka
Bwana ametukuka
kwa maana anakaa juu.
kwa maana anakaa. Narudia tena, Bwana amefanyeje?
Ametukuka, anakaa juu.
Kwa maana, yani kwa nini ametukuka? Eti, eh? Eh? Kwa kuwa anakaa. Ndio jibu tosha. Bwana ametukuka kwa maana anakaa juu, vitu vyote viko chini yake.
Juu.
Haleluya! Vitu vyote viko chini yake. Biashara ulionayo iko chini ya Mungu, kazi ulionayo iko chini ya Mungu. Huyo mchawi anayekutafuta kukuroga yuko chini ya nguvu ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Au wanaokutakia mabaya wapo chini ya Mungu, yeye Mungu yuko juu. Amen.
Amen.
Naomba Mungu anisaidie niendelee kufundisha tu nisihubiri. Haleluya. Yuko juu ya vitu vyote. Hebu soma, endelea.
Amejaza Sayuni hukumu na haki.
Amejaza Sayuni hukumu na yaki na haki. Wewe na mimi ni Sayuni. Tuko pamoja watu wa Mungu. Wewe na mimi ni nani? Ni nani?
Sayuni.
Sasa Mungu kati yetu amejaza hukumu na nini? Na haki. Ukiwa na haki na hukumu ndani yako, hautawanyanyasa wenzako, hautatenda dhambi. Anamaanisha kwamba hatutakiwi kumkosea. Mnanielewa watu wa Mungu? Hatutakiwi kutenda dhambi, maana amejaza hukumu na haki. Hukumu na haki ikiwa ndani ya mtu, hatamwonea mwenzake, hatafanya vitu vilivyo vibaya. Twende mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Ndiyo, hapo ndio kuna point.
Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara
Nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara. Anamaanisha nini?
na wokovu
Nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara na nini?
imara, za wokovu tele,
Za wokovu tele,
hekima na maarifa.
hekima na maarifa.
Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Jambo la kwanza lingine, ili uishi maisha ya kutarajia kwenda peponi, mojawapo ni kujua Mungu anakaa juu, ndio maana ametukuka. Cha pili, mstari wa 6 pale, umesikia alichokisema? Anasemaje? Si mmesikia hapa? Nyakati zako zitakuwa imara za wokovu tele.
Neno tele linamaanisha nini? Linamaanisha kilichojaa, kiko sawasawa.
Sahihi.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kipo sawasawa. Nyakati zako zitakuwa imara. Jambo la kwanza nimekwambia, ili utunze wokovu na ukae vizuri, lazima uwe mbabe. Sawa?
Amen.
Lazima uwe, nakupa hizi articles hizi kwamba lazima uwe mbabe, ndipo utashinda hila za nani?
Mbabe. Mbabe. Sasa.
Za shetani. Mungu ametupa kabisa kukaa imara. Maana yake nini? Maana yake kukaa kibabe. Yaani kama mtu anakusukuma unaweka hivi, unasimika. Umeelewa? Kwa nini anaposema kukaa imara, maana yake misukosuko ni mingi. Unanielewa? Misukosuko ni mingi na vitisho ni vingi. Haleluya.
Amen.
Mvua iliyonyesha juzi wiki hii ambayo tunamaliza, nadhani ilikuwa ni Jumatatu kuamkia Jumanne, sivyo? Ndio. Kuna nyumba ambazo hazikuwa na msingi imara zilianguka, zingine zimeharibiwa, zingine zenye msingi imara hivyo zimechimbuliwa, japo zilianguka, lakini zimetikiswa. Lakini pia Nuhu ila nusulike amekutana na dhoruba nyingi, mawimbi yamepiga ile safina, ila kwa kuwa alikuwa imara, akimaanisha alikuwa ndani ya safina, yale mawimbi yalifika yakagonga safina, yeye hayakumgusa. Unanielewa? Ukiwa imara kwa Kristo, Yesu ndiyo safina yetu. Nielewe vizuri, Yesu ndiyo safina tuliyoipanda. Misukosuko ikija inamkuta Yesu, ndiyo ametuzingira, maana amesema yeye ni mwamba imara, atatuzunguka. Akasema kama vile milima Sayuni inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowalinda watu wake. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo hapo ulipo, hata kama unaona kama unapitia magumu, hayakugusi, sema ni uoga. Yupo ambaye amesimama. Ndio maana unaona ni makubwa, lakini bado una survive, bado unatembea, bado uko imara. Ni kwa sababu yupo Yesu amekaa kama milima Sayuni. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anasema isiyotikisika milele. Milima Sayuni haitikisiki, anamaanisha Yesu Kristo. Haleluya, hatikiswi. Huyu mwanaume tangu alipofungua zile kodi za shetani kutuvuruga, huwa hatikisiki. Haleluya. Shida wanadamu tumewekewa hofu na kutokuelewa. Ndio maana nikakwambia neno imara, kwamba nyakati zako zitakuwa imara, zinatakiwa ziwe nini?
Imara.
Imara, na wokovu wako tena. Maana yake wokovu wako na wenyewe uwe imara kwa maarifa na hekima. Haya ni maisha ambayo tunatakiwa kanisa tuishi. Kwanza tuwe imara. Haleluya. Alafu mwisho kabisa amesema kuna nini? Kitu gani ambacho kitakuwa kumcha Bwana itakuwa ndio akiba ya hazina.
Hazina yake.
Haleluya. Kumcha Bwana. Kumcha Bwana nishakukwambia, sio kuingia tu kanisani, hapana. Mtu yeyote anayemcha Bwana yuko tayari kutoa mali zake kwa ajili ya kusaidia mwenye shida au kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Huyo tunasema anamcha Bwana. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Pamoja ya kwamba misukosuko ni mingi mpaka roho za ukoo zinakusumbua. Wengine tumeenda kwa waganga, badala ya kututibu, kumbe wanatujengea madhabahu ili tuendelee kushiriki ibada zao pasipo kujua, na tukaokoka bila kuvunja zile madhabahu. Ndio maana akasema nyakati zako zitakuwa imara, ni kama hizo ulizo nazo. Baada ya kumpokea Yesu Kristo, ni nyakati ulizo nazo imara.
ambazo natakiwa uziimarishe na wokovu wako tele uimarishe, usipungue. Sijui mnanielewa watu wa Mungu, mnanielewa? Huo wokovu usipungue, maana Mungu anapokupokea anakupa nyakati, anakupa wokovu ulio tele. Nishakwambia hapa, shetani hucheza na nyakati. Mwambie jirani yako, hizi ni nyakati zangu,
Hizi ni nyakati
hata kama napitia hapa ni nyakati zangu.
kama
Kwa kuna wakati unaweza ukafika mahali ukawa unapitia magumu, ukaanza kuwaza. Nataka nikukumbushe leo, usiwaze wala kusikitika, hizo ni nyakati zako.
Amen.
Kinachotakiwa nitakuwa uwe imara na wokovu wako tele uwe imara kwa maarifa na hekima. Yaani uwe imara, isiishie hapo, kwa maarifa na hekima. Unaweza ukawa imara ukaanza kuwatukana watu na kuwatisha vingine tofauti, ukaenda kinyume na Mungu. Kwa nini anasema maarifa na hekima? Hekima ndio huwa anatuliza hasira za Roho Mtakatifu, anatuliza munkari ulionayo. Unaweza ukatoka kwenye msingi akakurejesha kwenye msingi. Maarifa, maarifa, sema maarifa.
Maarifa.
Ni mtu ambaye hafanyi kitu kwa pupa, sawa? Anakaa anawaza, hapa nitumie akili, anaanza kutumia nitumie zana gani? Umenielewa? Mwingine kuna vitu vingine havitaki kutumia nguvu. Unaposikia kwamba tumia akili, ile sio akili tu, ni maarifa. Umenielewa? Maarifa yanatumika ili aweze kufanikisha kile kitu. Hekima anapoingia, unapofanya jambo lolote lisimuumize huyu wala huyu, wote wabaki wako sawa. Unanielewa? Sasa nyakati zako unazopitia, haijalishi unapita kwenye mambo magumu sana, mpaka inafika wakati unakata tamaa.